Ni Alhamisi tulivu ya tarehe 22 mwaka 2019. Karibu mpenzi mtazamaji wa Kreal Online TV, hii ikiwa ni meza ya magazeti. Mimi ni Esther Mandela. Mkononi nina takriban magazeti manne, ikiwa ni gazeti Nipashe, gazeti Mwananchi, gazeti Habari Leo, bila kusahau gazeti Tanzanite. Naanza na gazeti Nipashe ambapo habari kuu iliyopewa kipaumbele katika siku ya leo ni tatizo ajira vijana sasa lapata suluhu, hiki kikiwa ni kitengo cha Mheshimiwa Jenista Mhagama. Utapata habari hii kwa undani katika ukurasa wa pili. Habari nyingine, mtaalamu ataja sababu majeruhi moto kufariki, watatu zaidi wapoteza maisha Muhimbili, sasa wafikia 100. Endelea kupata habari hii katika ukurasa wa pili gazeti Nipashe. Wabunge wadaiwa sugu wa nyumba za TBA watimuliwa, ni katika ukurasa wa tatu, nikimuona hapa katika habari picha ndogo ikimwonyesha waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola. Katika yaliyomo hapa ninaona habari inayosema Kabudi akiri upinzani mkali Kiswahili SADC. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili gazeti Nipashe. Pia kuna habari katika ukurasa wa tatu unaosema Balozi Seif awataka wakazi kuhama Kahama kuzaliana kwa wingi. Ukurasa wa nne gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii, kotini tuhuma kuendesha upatu utakatishaji wa fedha. Mkoa wakosa umeme siku tatu, ukurasa wa tatu gazeti hili la Nipashe ndipo kuna habari hiyo kwa undani zaidi. Na katika dokezo la michezo hapa chini kabisa, KMC ya mwagiwa bilioni yaitangazia vita AS Kigali, ni katika ukurasa wa 31 gazeti hili la Nipashe. Pia kuna maoni na katuni katika ukurasa wa sita gazeti Nipashe. Naweka kando gazeti Nipashe mwanga wa jamii na kamata Habari Leo ambapo habari kuu kabisa imeandikwa UN yaipongeza serikali matumizi ya rasilimali. UN yaipongeza serikali matumizi ya rasilimali ni katika ukurasa wa tatu. Nikiangalia hapa naona katika habari picha kuna makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na mratibu mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa nchini Alvaro Rodriguez wakati balozi huyo alipofika ofisini kwake Ikulu Dar es Salaam jana kumwaga baada ya kumaliza muda wake hapa nchini. Habari nyingine inasema sababu Tanzania kuwa jabali SADC zatajwa, ni katika ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pia kuna habari inayosema nusu ya Watanzania kuishi mjini 2025. Endelea kupata habari hii kwa undani zaidi katika ukurasa wa 8 gazeti la Habari Leo. Moro wadaka fursa SGR ni ukurasa wa 4 gazeti hili la Habari Leo. MNH yaeleza undani vifo vya majeruhi wa moto. Moto umewaathiri sana njia ya upumuaji ndio uliopelekea kuwapoteza wenzetu. Ukiangalia waliobaki ni wale ambao wameungua chini ya asilimia 50. Ni habari ya ajali iliyotokea kule Morogoro, na habari kamili utaipata katika ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Na dokezo la michezo katika Habari Leo siku ya leo inasema Simba sasa kamili katika ukurasa wa 24. Nikimuona hapa kocha mkuu wa wanamsimbazi hao Patrick Aussems. Nakamata gazeti Mwananchi huku nikiwa na achana na gazeti la Habari Leo, na habari kuu katika gazeti hili kwa siku ya leo ni habari inayosema ajali ya lori Moro mbaya zaidi barabarani, vifo vyafikia 100. Ni katika gazeti hili la Mwananchi, utajipatia nakala yako uweze kusoma kwa undani Habari hii katika ukurasa wake wa ndani, ukurasa wa 3. Gazeti hili la Mwananchi pia lina habari inayosema serikali mguu sawa kukabili majukumu SADC. Pia kuna habari nyingine anasema kotini shahidi kesi ya kina Mbowe aeleza video kukosa tarehe, katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Mwananchi. Katika habari mbalimbali hapa pia kuna habari ya Dr. Shaw, epukeni utumwa wa ukanda siasa na kulipa visasi, ukurasa wa 2 gazeti Mwananchi. Habari nyingine nasema bunge Uganda la badili hukumu ya kifo, ni katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wake wa 32. Punguza mzigo pia leo ukurasa wa 2 katika gazeti hili utakutana na habari hii ya kupunguza mzigo, kumbukumbu ya kusikitisha, vifo ajali Moro vyafikia 100. Na acha na gazeti Mwananchi na kamata gazeti la Tanzanite, gazeti ambalo limepambwa na habari kuu kabisa inayosema Umoja wa Mataifa waipongeza Tanzania ni kwa matumizi mazuri ya rasilimali za nchi, kupunguza utegemezi kutoka nje. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Tanzanite. Pia kuna habari picha nyingine iliyopamba gazeti la Tanzanite kwa siku ya leo. Profesa Kabudi awazodoa wazushi juu ya Burundi kujiunga SADC. Profesa Kabudi awazodoa wazushi juu ya Burundi kujiunga SADC. Hapa namuona katika habari picha Profesa Palamagamba Kabudi akiwa anazungumza kitu. Habari nyingine inasema hapa kamati ya PAC yashtukiwa mikataba ya benki ya Posta Tanzania. Kamati ya PAC yashtukia mikataba ya benki ya Posta Tanzania. Ukurasa wa 7 gazeti hili la Tanzanite ndipo utakapokutana na habari hii kwa undani zaidi. Benki ya Dunia yaahidi neema Tanzania ni ukurasa wa 3 gazeti Tanzanite. Kuna habari zingine ambazo pia zimeandikwa au zimepewa kipaumbele katika habari katika gazeti hili la Fahari ya Mtanzania Tanzanite. Debora Musiba wa Dar es Salaam anasikitika kutangaza kifo cha mama yake mdogo marehemu. Utapata gazeti lako hili la Tanzanite na kuweza kujisomea habari hizi kwa undani zaidi. Nageuza magazeti haya kwa upande wa ukurasa wa nyuma kabisa ambapo na kusomea habari au dokezo za habari mbalimbali za michezo. Gazeti Nipashe habari za michezo na burudani zinasema, habari kuu kabisa inasema CAF ya chomoa Yanga kupelekwa machinjioni, ya baini pia ujanja wa Township Rollers, yajifua na jua kali saa 9 alasiri, Zahera asema dash dash dash. Utakamata gazeti lako la michezo Nipashe upande wa michezo na kuweza kujisomea kwa undani zaidi. Ronaldo na kigugumizi cha kutundika daruga ni katika habari za michezo na burudani, gazeti Nipashe ukurasa wa 30. Kahata lazima tushinde Jumapili pia ni habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe upande wa habari za michezo na burudani. Michezo na burudani, Habari Leo inasema, habari kuu inasema Simba sasa kamili. Simba sasa kamili. Utaweza kujisomea habari hii na zinginezo nyingi katika gazeti hili la Habari Leo. Na pia kuna habari nyingine nasema Mbet ya mwaga bilioni 1 KMC, mdhamini ligi kuu hadharani kesho. Na katika habari za burudani hapa namuona Davido Chioma avunja ukimya wa ujauzito wa Davido. Ni mwanamuziki huyo Davido, utapata habari zake kuhusiana na Chioma na mengineyo katika ukurasa wa 21. Wambura ataka taarifa ya upelelezi ukurasa wa 23 gazeti Habari Leo. Katika michezo na burudani gazeti la Mwananchi habari kuu inasema ushindi Simba kwa Songo uko hapa. Ushindi Simba kwa Songo uko hapa ni katika Ligi ya mabingwa ni kuelekea katika ligi ya mabingwa Afrika. Na pia kuna habari nyingine anasema Mwameja Pazi wampa neno kipa wa Yanga. Mwameja Pazi wampa neno kipa wa Yanga. Utajipatia gazeti lako la Mwananchi, na upande wa burudani, michezo na burudani utaweza kujisomea zaidi kwa undani. Habari za michezo na burudani, gazeti Tanzanite, habari kuu inasema Yanga tunakanyaga hadi ugenini. Yanga tunakanyaga hadi ugenini. Solskjaer amkingia kifua Pogba. Hii ni habari kutoka kule Manchester United ambapo naona meneja wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer amesema kuwa hakuna tatizo kwa kiungo wake Paul Pogba kushindwa kufunga penalti kwani ni sehemu ya michezo. Utaendelea kujipatia habari hizi kwa undani zaidi nikiwa na mimi ninatundika daruga kwa siku ya leo kutoka katika meza ya magazeti ya Kreal Online. Nikutakie siku njema. Mimi ni Esther Mandela.